Vipi?
Kwema, niko vizuri.
Uko poa? E bwana, kitendawili cha kumfunga Simba kwa Pedro Goncalves kimekuwa kigumu kukitegua. Michezo miwili, sare moja, amepoteza mchezo mmoja. Unahisi ni wapi Pedro Goncalves anafeli katika miaka mitatu ambayo Yanga anachukua ubingwa? Makocha waliopita pale mara zote walikuwa wanamfunga Simba, lakini yeye amekuja katika michezo miwili aliocheza nao hajapata ushindi. Unahisi Pedro Goncalves anafeli wapi katika mbinu zake kuifunga Simba?
Sawa. Pedro Goncalves ni kocha ambao kitaalamu wanaitwa ma tactical neutralized. Ukisikia tactical neutralized, ni kocha ambaye ana mbinu, ana uwezo, ni kocha mzuri, lakini changamoto yake ni neutralized. Huwa akidhibitiwa au ikitokea namna kuna formalities ambayo ukiapproach dhidi ya timu yake huwa anakosa alternative. Yani design ya makocha hao ni kama Mikel Arteta labda, kwamba sio kwamba hana mbinu, mbinu anazo, ana uwezo wa kutengeneza team strong na vitu vingine, lakini kuna namna ukimdhibiti, kwamba ukimdhibiti eneo hili anakosa namna ya kuifanya timu yake iweze kushambulia au kupata matokeo. Ndo design ya kocha Pedro Goncalves. Sasa makocha wa design hii huwa wanakuwa sometimes wanapata changamoto dhidi ya opponent fulani mmoja. Anaweza akawa anashinda shinda dhidi ya opponent wengine, lakini akikutana na yule opponent ambaye tayari ashamjua na ana wachezaji wa kuzuia aina yake ya mbinu, anakosa option. Unajua mechi ya kwanza Simba waliingia na false nine, waliwajua Yanga kwamba wana uwezo mkubwa wa kupenetrate kupitia eneo la katikati, wakawanyima muda pamoja na kudisrupt ile rhythm yao kwenye build up, akakosa namna ya kufungua kwa sababu viungo wao Mudathir Yahya, sijui alianza na Duke Abuya, sikumbuki vizuri, walikuwa hawapewi nafasi ya kuweza kuprogress mipira kwenda mbele kama ambavyo wamezoea kufanya hivyo, na timu ikawa iko stuck kwenye build up na imekuwa ikistruggle sana kutengeneza nafasi, na wakalimit pia eneo ambalo linapatikana nyuma ya safu ya kiungo, akakosa option ya kufanya, lakini haimaanishi ni kocha mbaya. Katika mchezo wa juzi the same, Simba wamewajua Yanga vizuri, wakaja na approach ya kuwanyima nafasi ya kuweza kupenya kupitia eneo la katikati, wakawadhibiti Yanga, wakashindwa kutengeneza hatari, lakini pia wakawajaribu kuwa keep distance kadhaa ya kucheza mbali na box, yani wakahakikisha kwamba hawapati nafasi ya kuingia kwenye box in case wameshafanikiwa kuipita ile phase ya kwanza ya build up, labda wameshavuka kwenye eneo la kiungo, wameingia kwenye final third. Simba walikuwa wanahakikisha kwamba hawa wachezaji wa Yanga hawaingii ndani ya penalty box, wasije waka overload defensive line yetu, alafu wakajikuta wanatushambulia kirahisi. Kwa hiyo wakawalazimisha wacheze nje kidogo kwenye edge ya box, kitu ambacho kikawalazimu Yanga kupiga mashuti ya mbali na kutafuta solution ambazo ni ngumu sana kuweza kuzipata. Si unaelewa? Kitu ambacho kilikuja nafikiri kilizalisha attempt moja tu ndani ya box kama sikumbuki vizuri, ambayo ilifanywa na Maxi, alafu huyu Jibdira Kasali akaisave. Yes, ndio hiyo nazungumzia. Kwa hiyo baada ya kudhibitiwa hapo akashindwa kupenya. Naelewa vizuri. Lakini ni kocha ambaye anaweza akazidisturb timu nyingi kwa jinsi ambavyo ameiformulate timu yake, kwamba ukifanya mistake moja anaweza akakuadhibu. Dhidi ya Azam tumeona hivyo, makosa mawili yaliyofanywa na Yoro Diaby yote yalikuja kuturn kwa mabao. Ameitengeneza timu kuwa hatari, lakini ni tactically neutralized, akizuiliwa hana alternative. Lakini ni kocha mzuri, kwa hiyo wasije wakajichanganya kumfukuza, kwa sababu hata ukimfukuza unaweza ukawa unatamani kushinda dhidi ya Simba, lakini peke yake haikuguarantee kupata ubingwa. Ushanielewa vizuri. Michezo mingine pia ina matter. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana hiyo changamoto.
Umesema kwamba ni kocha mwenye hiyo changamoto, lakini kuelekea katika mchezo huu wa Mei 3 anamkosa mchezaji wake muhimu Mudathir Yahya Habasi ambaye amefungiwa kutokana na adhabu ambayo anaitumikia na michezo iliyopita aliyofanya huko Mazambi. Huoni kwamba italeta athari kwa sababu imeonekana miongoni mwa wachezaji wake muhimu anaowatumia ni Mudathir Yahya Habasi? Kukosekana kwa Mudathiri, huoni kwamba kocha Pedro naye anaenda kufeli sehemu nyingine katika mchezo wa dabi?
Of course kukosekana kwa Mudathir. Unajua Mudathir ndo anabeba ile sura ya jinsi ambavyo Yanga wana operate kusema ukweli. Yaani Mudathir ni mchezaji ambaye lately amekuwa akifunga sana mabao, akiarrive kwenye box na yupo kwenye mabao 7.
Basically amezidiwa bao moja tuna vinara ambao ni Prince Dube ametai na Fabrice Ngoi, na mabao yake mengi sana amekuwa ni mtu wa kuarrive. Manake kunafanyika combination play, yeye anakuja ana arrive na kufinish. Ina maana anajua muda gani ambao natakiwa niwepo kwenye space, muda gani natakiwa niwepo kwenye box, muda gani natakiwa niwepo kwenye kusupport shambulizi, kuna supportive runs ambazo zinatakiwa kufanyika na vitu kama hivyo. Na ili Yanga iweze kufanikiwa inahitaji mikimbio, kwa sababu ni timu ambayo inapenda kupiga pass za haraka za kwenda mbele. Sasa pasi za mbele ili ziweze kupigika kirahisi, kunatakiwa kuwe kuna positional staggering. Manake kusiwe wachezaji wote wamekaa kwenye position moja. Nikishakupa pasi wewe, mimi sisimami hapa, nasogea mbele. Na maana wewe unakuwa na option either unirudishie mimi pasi twende mbele, au kama kuna mtu pembeni yako apokee, au kama kuna mtu nyuma yako aweze kupokea pasi hapa, alafu anakuwa automatically umeinstruct pasi iweze kwenda mbele. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo Mudathir anakuwa anaofa hivyo kitu kwamba muda huo huo unaweza kumkuta kwenye build up, anapokea mpira kutoka kwa madefenders, anauweka kwa mtu labda kwa Maxi au kwa Pacome, alafu anafanya movement ambayo inaenda kusupport ile shambulizi. Pacome anakuwa na option either pass kwa fullback kama fullback ame overlap, au aiweke tena kwa Mudathir, then wa progress kupitia eneo la katikati kulingana na opponent anakuwa yupo kwenye structure gani. Sasa kwa katika formalities hii ndo nachoweza kuona kwamba kuna kitu kinaenda kupungua kwenye progression, kitu ambacho kinaweza kika affect flow ya mchezo, lakini options yanazo, sio kwamba hana. Kwa mfano anaweza akamtumia Duke Abuya, kwa sababu kuna mechi ambayo Duke Abuya hakuanza, nafikiri game ya mwisho kwenye fainali ya Muungano dhidi ya Simba hakuanza, lakini ana uwezo wa kumtumia Duke Abuya katika eneo ambalo amecheza, sababu hata Duke Abuya ni kiungo ambaye ana hizo characters kwamba ana uwezo wa kuprogress team kutokea chini kwenda juu, lakini ku arrive kwenye box. Lakini namuona sio kama scorer mzuri kama Mudathir, lakini at least ana uwezo wa kutengeneza mabao na nadhani yupo kwenye assist 4 kama sio 5. Ni mchezaji ambaye ana huo uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kukosekana kwa Mudathir kunaweza kuka affect flow ya mchezo, lakini haimaanishi kwamba Yanga itakuwa haina option. Hapana, wako nayo ambayo ni Duke Abuya ambaye ni miongoni mwa mchezaji ambaye anaweza kuofa kitu ambacho hata kama sio kama Mudathir, lakini anaweza akaongeza kitu kipya ambacho pengine hakikuwepo kwa Mudathir.
Umezitazama dabi mbili za Pedro Goncalves akiwa kocha Yanga, natumai unaona ni sehemu gani Pedro ambao anakuwa imara na anaweza akaimaliza dabi hii ya Mei 3?
Sehemu sioni kama yuko imara, yani useme 100% hapa yuko imara, hapana, sijaona, kwa sababu dabi ya kwanza alikuwa nia alikuconcede kuliko kupata ushindi. Ni chances tu ambazo Simba walishindwa kuziconvert ndo zilifanya mechi kumalizika ilivyomalizika. Umenielewa eh? Lakini hata kwenye eneo la ushambuliaji ukimdhibiti vizuri, akishindwa kuprogress eneo la katikati, ukamnyima space ya kuoperate, ukalimit muda wa wachezaji kukaa na mpira na kuintercept ile first pass, pasi ya kwanza. Unajua timu hatari huwa pasi ya kwanza pia inahesabika sana. Simba unaweza ukahesabu pasi nyingi, lakini yenye kuleta tofauti ikawa ni ya 4, ya 5, ya 6. Yanga inaweza ile ya kwanza ikaleta utofauti, sio? Unanielewa vizuri? Yes, kwa hiyo niseme tu ni timu ambayo ni kocha ambaye yani kwenye hizi mechi kubwa za Simba na Yanga sasa kuna kitu bado hajakionyesha moja kwa moja. Yanga inashindwa kutafsirika ubora wake upo wapi. Unaelewa vizuri? Yes, ubora wake upo wapi? Unashindwa kupata majibu kwa sababu mechi ya kwanza ingeweza easily Simba wangeweza kupata hata mabao mawili. Lakini at the same time kwenye eneo la ushambuliaji bado ana struggle. Kama ukimnyima ile nafasi ya kufanya direct play, option nyingine inakosekana.
Kwa mantiki hiyo Heavyweight, tuseme kwamba Pedro Goncalves ni kocha wa mechi ndogo?
Utakuwa unamkosea kwa sababu nimetoka kukuelezea vizuri, ni tactically neutralized. Anaweza akakutana na timu fulani ambayo inamjua vizuri mbinu zake, akazuiliwa, akashindwa kutoka na kitu. Lakini mechi kubwa, kwani unatafsiri vipi? Dhidi ya Azam ni mechi kubwa na amemuondosha kwenye nusu fainali ya Muungano Cup, si ndio? Ni timu kubwa ile Azam FC, lakini pia timu kubwa manake outcome ya mchezo inamata. Hajapoteza dhidi ya Simba kwenye ligi, Kwa hiyo ina maana kwa nini kama hajapoteza itafsirike Simba amefanikiwa alafu Yanga amefeli? Kwa hiyo ina maana kwa sababu hakupoteza mechi ikaisha bila bila, hakuna alofanikiwa wala hakuna alofeli. Sasa vizuri. Hii ya Muungano amekuja kufungwa kwenye extra time. Maana yake ni kwamba tena hakufungwa kwa sababu sijui za nini na nini, hapana, ni mistake ambayo ilifanywa na mchezaji individually. Game ilikuwa easy tu, ingeweza kwenda bila bila kwa sababu hata hiyo Simba yenyewe haku create chances nyingi dhidi ya Young Africa. Lakini ukija ukiniuliza mimi improvement kati ya mechi ya kwanza na hii ya pili, nitakwambia ipo. Mechi ya kwanza Yanga walikuwa wanaonekana wako karibu zaidi kuconcede kuliko mechi hii ambayo ilifanyika kwenye fainali ya Muungano Cup. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo huwezi jua mechi ya tatu atakuja na kipi, kwa sababu ya kwanza alikuwa yuko karibu kuconcede, ya pili kuna vitu vikachange, hakuwa karibu na kuconcede, lakini moment moja ikaamua mchezo. Lakini mechi ya tatu ni different challenge, huwezi jua, huwezi ukampimia ukasema tayari ashashindwa mechi kubwa. Ana mechi kubwa nyingine ya kuonyesha. Moja hakupoteza, ya pili amekuja kupoteza after extra time kwa mkwaju wa penalty baada ya Edmund John kuweza kufanya blunder kwenye penalty box. Hii ya tatu tuangalie atakuja na kitu gani.
Shukrani sana.
Haya, nashukuru.